Angelica Pesha, afisa mkuu wa Mixx by Yas. Leo hii tuko hapa kukabidhi zawadi kwa mshindi wetu wa kampeni yetu ya magift ya kugift. Hii kampeni ni kampeni ambayo imeanza mnamo mwisho wa mwaka 2024, ikiwa ni mahususi kwa kuwashukuru wateja wetu kwa kuwa na sisi, wateja, mawakala, lakini pia na wafanyabiashara ambao tunafanya nao kazi. Sisi kama Mixx by Yas na Yas tumekuwa tukileta kampeni tofauti tofauti, lakini lengo la kampeni hii ni kuendelea kuwashukuru wateja wetu, na tunafurahi sana kwamba leo tumepata mshindi wetu wa kwanza wa gari. Kampeni ina pesa taslimu, ina simu janja, lakini pia ina magari mawili, ambayo gari la kwanza tumelitoa leo kwa ndugu Ibrahim Idi Ngeja ambaye ni mkulima wa kawaida kabisa kutokea Simanjiro. Nafurahi kwamba sisi kama Mixx by Yas tunaendelea kubadilisha maisha ya Watanzania. Ukimwangalia Ibrahim ni mkulima wa kawaida sana, hajawahi hata kumiliki baiskeli, lakini leo hii kwa bahati nasibu yetu, kwa kampeni yetu ameweza kuwa mshindi wa gari. Naamini gari hili litabadilisha maisha yake, lakini sio ya kwake peke yake, lakini jamii inayomzunguka. Kwa hiyo ni faraja sana kwetu sisi kama Yas na Mixx kuweza kuendelea kutoa suluhisho suluhisho katika maisha ya kila siku ya wateja wetu, lakini pia na kuwawezesha kuvuka hatua ambazo wasingeweza kuvuka bila sisi.
Jina naitwa Ibrahim Idi, ni mkazi wa Simanjiro, kata ya Mswatembo, kijiji cha Kiruani. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimebahatika kupata gari 0 kilomita kwa ushindi wa Yas waliotangaza. Yote hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sawa, sio mipango yangu mimi, ni Mwenyezi Mungu amesababisha mpaka nikapata. Mimi nilikuwa ni mkulima tu wa kawaida na mpaka sasa hivi ni mkulima tu wa kawaida. Sina maisha mazuri, maisha yangu ni ya kawaida tu. Lakini cha ajabu nimekuja nimepata bahati sijawahi kuitegemea, na kweli sijawahi kuitegemea hata siku moja kwamba itakuja hii, lakini isipokuwa Mungu mwenyewe amesababisha ndio imekuwa hivi. Gari hii mimi itanisaidia, sawa, umeona, itanisaidia kwanza ikiwepo pale gari ikisaidia, maana kuna watu wanaweza kuja hapa wana harusi zao, sawa, umeona, mtu anakuja kulikodisha, sawa, lakini nikijua analikodisha mtu yukoje, maana ni gari ya kifahari na ni gari ya gharama, sawa. Unaweza kukodisha mtu kidogo akili yake sio nzuri, akaitia shoti, mimi nikazidi kurudi katika eneo ile. Kwa hiyo nitakapofanya mimi na hakikisha gari atakayechukua kuendesha mtu ama mimi nitaendesha mimi, nitakuwa niko makini nayo sana, maana gari mpya, ni gari haijawahi kutembelewa, sawa, na ni gari ya kifahari.